Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Naomba tumshukuru Mungu.
Let us thank God.
Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya wakati huu tena na nafasi ambayo umetupa kuwepo mahali hapa katika jina la Yesu.
Father, we thank you. Thank you for your grace. Thank you for this time and the opportunity that you give us to be here. In the name of Jesus.
Asante kwa ajili ya wachungaji, asante kwa ajili ya maaskofu, asante Bwana, tupe neema yako, tupe roho wako tena atufundishe.
Thank you for the pastors and bishops. Thank you, Lord. Give us your grace, give your spirit again. Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutakuwa tunaangalia uchumi,
We are going to look on the economy,
namna ambavyo mtumishi wa Mungu
how the servant of the Lord can be successful economically.
anaweza akafanikiwa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina langu ni Ezekiel Luvanda.
My name is Ezekiel Luvanda.
Ninashukuru kwa nafasi hii kuhudumia mbele ya wachungaji
I thank you for the opportunity to serve the pastors and bishops.
ambao mmenizidi umri,
I know most of you are older than me and the anointing servant, but God has given a favor to stand in front of you.
utumishi, lakini Mungu amenipa nafasi kusimama mbele yenu. Haleluya.
Hallelujah.
Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii, siichukulii kirahisi.
I thank you for this opportunity. I don't take it for granted.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nataka tuzungumzie kiuchumi,
I want to talk economically,
sio sana kwenye upande wa kisaikolojia,
not much in psychology, but from the word of God.
lakini kutokea kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uchumi wetu hautakiwi kuonekana kisaikolojia kwanza,
Our economy should not be perceived psychologically first.
lakini kwanza kutokana na neno la Mungu.
Our economy should be based on the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Wakorinto wa pili
The book of Second Corinthians,
sura ya 8
the book of Second Corinthians chapter 8,
mstari wa 9.
verse 9.
Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9.
Second Corinthians chapter 8, verse 9.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
for you know the grace of our Lord Jesus Christ,
jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu,
that though he was rich, yet for our sake he became poor,
ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
that ye through his poverty might be rich.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Wote tunafahamu Yesu alikuwa tajiri na Yesu ni tajiri, lakini aliishi kimaskini
Oh, we all know Jesus was rich, and Jesus is rich, but he lived in a poverty life
ili maisha yetu sisi yasiwe kimaskini.
so that our life should not be, we should be poor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuwa maskini kwenye kizazi hiki na ukiwa na Yesu ndani yako ni matumizi mabaya ya umaskini wa Yesu.
To be poor in this generation, while you have Jesus, is to misuse the poverty of Jesus.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako Yesu hakula vizuri
Tell your neighbor, Jesus did not eat well for you to eat well.
ili ule vizuri. Haleluya. Hakutaja kati ya matajiri
Jesus was not mentioned among the riches, that you will be mentioned among riches.
ili wewe uwe tajiri. Unaweza ukafikiria pale ambapo Yesu anakaa mbinguni saizi,
You can think that while Jesus in heaven now,
alafu anaangalia jinsi alivyoteseka kwenye umaskini
and he see how he suffered in poverty for you to be rich.
ili wewe uwe tajiri, alafu akikutazama hautumii utajiri wake,
And when he look at you, you are not using that suffering of Jesus.
anaona gharama alizoingia
He sees the cost he entered for you to be rich.
ili wewe uwe tajiri, akawa maskini,
He became poor, but yet you are not rich.
alafu bado hautumii utajiri wake. Mwambie mwenzako usitumie vibaya umaskini wa Yesu.
Tell your neighbor, do not misuse the poverty of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliteseka akawa maskini
He suffered and became poor for you now to be rich.
ili wewe utumie utajiri wake. Pale msalabani sio tu kwamba dhambi zetu zilichukuliwa,
In the cross, it's not only our sin were hanged there, but also our poverty.
lakini na umaskini wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inatufundisha kwamba
Bible says,
wakati Adam alipokosea na laana ikaachiliwa,
when Adam was sin and the curse was released,
akaambiwa hivi, nchi
he was told that the land will bring out the thorn.
itakuzalia miba. Miba ni ishara ya umaskini.
The thorn is a symbol of poverty.
Yesu alipokuja alivishwa taji ya miba
When Jesus came, he was a crown with a thorn, so that his blood might
ili damu yake ivunje umaskini kwenye maisha yako.
break the poverty in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo umaskini hautaki kuwa sehemu yetu, kwa sababu uliweka kwenye kichwa cha Yesu
So the poverty shall not be our portion, because it was in the head of Jesus, and he brought it.
na akauvunja umaskini pale.
He break it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
He broke it.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama Mkristo,
As Christian,
lazima ufahamu, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako na akakupa utajiri wake
you must know, because Jesus died for you and he gave you his riches by taking your poverty, and he lived your poverty.
kwa kuchukua umaskini wako, akauishi umaskini wako, hautatufanikiwa moja kwa moja.
You cannot success directly.
Unatakiwa ujifunze namna ambavyo anataka ufanikiwe.
You must learn how he wants you to be successful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Angalia kitabu cha Torati sura ya 8.
The book of Deuteronomy,
Torati sura ya 8 mstari wa 18.
chapter 8, verse 18.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya. Ukisoma na mistari mingine kuanzia mstari wa 16 utapata sura nzuri kidogo, picha nzuri.
But if you can read it from verse 16, you can get a clear picture.
Lakini natamani uanze na mstari, tusome tu mstari wa 18 kwa leo.
But let us read the verse 18 for today.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
but you shall remember the Lord your God,
maana ndiye akupaye nguvu
for it is that who gives power to get wealthy,
za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake
that he may establish his covenant, which he swore unto their fathers as it is today.
alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inaanza kwa kusema
I also say,
atakupa nguvu za kupata utajiri.
he will give you power to get wealth.
Sio kwamba atakupa utajiri kwanza,
It does not say that he will give you wealth, but you will be given you power to get wealth.
ni nguvu ya kupata utajiri. Inabidi ujue kubadilisha hiyo nguvu
So you must know how to transform that power to be wealthy.
kuwa utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima ujifunze namna ya kubadilisha nguvu uliyopewa
You must learn how to transform the power you've given to be wealth in the reality.
kuwa utajiri kwenye uhalisia. Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tumejaa Roho Mtakatifu, si ndio?
We are full of Holy Spirit.
Maana tumejaa nguvu zake.
It means you are full of His power.
Maana tuna nguvu za utajiri.
It means you have the power to be wealth of wealth.
Lakini utazibadilishaje hizo nguvu ziwe utajiri kawaida?
How to transform this power to be the reality wealthy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema natakiwa nibadilishe nguvu
Say, I must change the power to be the visual wealth.
kuwa utajiri unaoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na anataja na sababu kwamba ili alifanya imara agano lake.
And he give the reason so that he can establish his covenant.
Kwa hiyo kama ulijui agano alilofanya na wewe,
So if you don't know the covenant, you cannot be rich.
hauwezi kuwa tajiri. Utajiri upo kwenye agano.
The rich is in the covenant.
Kama utatoka nje ya agano,
If you are out of covenant, you cannot receive the wealth.
hauwezi kupokea huo utajiri. Lazima ujue hilo agano limeahidiwa nini.
You must know the promise of the covenant.
Ukijua agano limeahidiwa nini,
If you know the promise of the covenant, this is when now you can use the power to create the wealth.
ndio unaweza ukatumia nguvu kuleta utajiri. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anakupa ahadi nyingi.
God gives you many promises
Alipokuumba na akakupa agano jipya.
when he gives you a new covenant.
Alipokuwekea agano jipya, kitu agano amini ahadi mojawapo aliyokupa,
When he gives you a New Testament, among the promise he gives you
alikupa ahadi ya utajiri.
is a promise to be rich.
Unajua nini?
You know what?
Sisi sio kwamba ndio tuliotaka utajiri kwa Yesu.
We are not the one who demanded to be rich from Jesus.
Lakini yeye alipokuja tu kutupa agano,
But when he came to give us a covenant, he gave us rich among the promise.
alitupa na utajiri ndani ya ahadi zake. Mwambie mwenzako unaweza usitaki kuwa tajiri.
Tell your neighbor, you may not be interested to be rich.
Mwambie unaweza usitaki kuwa tajiri.
You may be not interested to be rich, but Jesus is the one who is interested for you to be rich.
Ila Yesu ndo anataka. Haleluya. Haleluya. Wakati ameenda kwa Ibrahim,
When he went to Ibrahim,
Ibrahim hakuanza kusema Yesu nifanye kuwa tajiri.
Ibrahim did not say that Jesus made me to be rich.
Tunafahamu hata Mungu ni Yesu pia. Kwa hiyo hata kama alikuwa haongei kwa sura ya Yesu, ila ni Yesu.
We know God is Jesus, but we know God is Jesus.
Kwa hiyo Ibrahim hakumwambia nipe utajiri.
Abraham did not ask for rich,
Ila Mungu alimwambia kipengele changu cha kuhusiana na wewe
but God told Abraham that my covenant to relate with you, the wealth is in there.
kuna utajiri ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unakuta umekaa zako tu anakuambia utakuwa tajiri.
Praise the Lord.
Yeye ndio mpango wake.
And you may be relaxing, you don't think about that, but he said you must be rich.
Haleluya.
Amen.
Sasa ataanza kukufundisha ulijue hilo agano.
So he must teach you to know that covenant.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo nataka nielezee hilo agano la utajiri ili uweze kufanikiwa kuishi.
I want you to explain the covenant to be rich, to be wealth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, utajiri unaanzia ndani.
The first thing is the wealth starts inside.
Ukiona kwamba
When you see that you don't have money,
hauna hela, hauna mtaji,
you don't have capital,
ndio maana hauwi tajiri,
and that's why you are not rich.
hauwezi kuwa tajiri.
You will never be rich.
Kwa sababu mtaji wa kwanza
Because the first capital is not money, is idea.
sio pesa, ni wazo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtaji unaotakiwa kuwa nao
The first capital you should have
sio pesa za kawaida,
is not money,
ni wazo.
is idea.
Haleluya.
Hallelujah.
Umesikia watu ambao wanafanya vitu vya ambao wamechukua mali za urithi.
Have you ever heard about those people who received the wealth of inheritance?
Unajua kwa nini wao hawafanikiwi baada ya kupata urithi?
Do you know why they are not successful after receiving the inheritance?
Unaona matajiri wengi wakifa utajiri wao unapotea.
Have you seen so many rich, when they die, even their wealth disappear?
Ni kwa sababu wanaoachiwa
It's because of the one who inherit, they see money, they don't see idea which create the money.
wanaona pesa, hawaoni wazo lililotengeneza pesa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo wanashindwa kuendeleza ule utajiri.
Because of that, they will not handle that wealth.
Tunakumbuka habari ya mwana mpotevu
We can remember about the prodigal son.
ambapo alipewa utajiri, alipewa mali,
That son was the lost son received wealth, but he had no idea.
lakini hakuwa na idea, hakuwa na wazo jinsi gani naweza nikaziendeleza hizi hela.
He had no idea how to maintain that wealth.
Baada ya muda mfupi zikaisha.
After short time, the wealth was disappeared.
Sema nahitaji wazo.
Say, I need idea.
Sema tena nahitaji wazo.
Say, I need idea.
Nahitaji wazo la uchumi.
I need the economic idea.
Nahitaji wazo la biashara.
I need the business idea.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huyu nikwambie mtu wa Mungu,
Let me tell you, man of God,
ukiwa ni mtumishi wa Mungu,
if you are a servant of the Lord,
ninyi wenyewe mnafahamu sadaka peke yake hazikutoshi.
you know yourself. Those offerings are not enough.
Sadaka peke yake hazikutoshi kufanikiwa kiuchumi.
All offering are not enough to sustain your economy.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na kitu kingine cha kufanya zaidi ya kutegemea sadaka peke yake.
You must have an additional economic activity instead of the is apart from offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende kitabu cha Luka 19.
Let us look at the book of Luke chapter 19. Luke chapter 19.
Kwenye Luka 19 tunapata habari ya kabaila mmoja.
When you look, this is a book of Luke chapter 19, verse
Luka 19
Luke chapter 19.
tukianzia mstari wa, ngoja ni usearch hapa mara moja.
Let me see the verse here.
Mstari wa 12.
Verse 12.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Inasema basi akasema mtu mmoja kabaila
And he said, therefore, a certain noble man
alisafiri kwenda nchi ya mbali
went into far country
na ili ajipatie ufalme
to receive for himself a kingdom and to return.
na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake,
And he called his 10 servants
akawapa mafungu 10 ya fedha,
and delivered them 10 pounds and said unto them, occupy till I come, until I come.
akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Angalia, anasema alikuwa anaenda kutafuta ufalme na kurudi.
So that person was going to find the kingdom and come back.
Unasimama kanisani kama mchungaji,
You are standing in the church as a pastor.
unatafuta ufalme, unatafuta ufalme kwanza.
You are looking for the kingdom. You are looking for the kingdom.
Lakini wakati unatafuta ufalme, kuna sehemu unatakiwa uinvest.
While you are looking for the kingdom, there are some places you need to invest.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu ndugu
That noble man,
alikuwa anachukua fedha zake
he took his money,
akawekeza sehemu.
invested the money somewhere.
Baada ya kuwekeza ndio akaenda kutafuta ufalme.
When he invested the money, that is when he go to look for the kingdom.
Kama mchungaji unatafuta ufalme wa Mungu,
As a pastor, you are looking for the kingdom.
wapi ulipowekeza?
Where have you invested
Haleluya. Geukie mwenzako, wapi ulipowekeza?
your money? Tell your neighbor, where have you invest.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Muulize tena wapi ulipowekeza.
Ask your neighbor, where have you invested?
Ni kweli unatafuta ufalme,
Is it true that you are looking for the kingdom?
lakini na huyu ndugu alikuwa anatafuta ufalme.
And even this man in the Bible was looking for his kingdom.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unapotaka kujishughulisha na shughuli ya ufalme,
When you are involved in economic, in the kingdom matters, you must have a certain place you have invested.
lazima uwe kuna sehemu unawekeza. Ngoja niseme hivi, ili ufanikiwe kiuchumi,
Let me say that. For you to be successful economically,
kuna wakati inabidi ujue
you must know sometime the principle for success, to be successful.
kanuni za kimafanikio. Na moja kati ya kanuni ya mafanikio
And one of the principles,
ni kwamba lazima uwe na product ya kuuza.
you must have a product to sell.
Kama hauna,
If you don't have a product to sell,
watu hawakuletei vitu vyao.
people will not bring anything to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unahitaji watu wakuletee fedha,
If you need people to bring money to you,
lazima uwe na kitu cha thamani ambacho kitasababisha walete fedha.
you must have something of value to be exchanged by the money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Usikae tu kusema nitasubiri watu watanipa sadaka peke yake.
Don't say that I will be waiting to receive offering from people.
Kama kanisa lazima tuanze kuwekeza.
As a church, you must start to invest.
Sipendi kusema hili lakini ngoja niliongee.
I don't want to say this, but let me say.
Kuna sehemu nilikuwa nikasikia ndugu akiongea,
I was somewhere and I hear people saying, I was in the shop,
nilikuwa dukani, wakasema Waislamu wanamiliki sana uchumi.
and they say Muslims are the one who own the economy.
Kwa nini?
Why?
Wakristo hatujajua kuwekeza.
Because Christians, we don't know how to invest.
Angalieni magari makubwa, angalieni biashara kubwa
Look, so big businesses, big businesses are owned by how?
zinamilikiwa na vitu gani?
Who owns those businesses?
Kama kanisa mnashindwa kuanzisha hata biashara,
Muslim. If as a church you can't establish a business,
watamiliki uchumi na sitakuwepo hapa.
those Muslims will possess the business.
Na tutakuwa tunabaki kunena kwa lugha huko hatuna hela.
Will stay speaking in time while your pocket are empty.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are going to speak in tongues and to speak with money.
Tutanena kwa lugha na tutaongea kwa fedha pia.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote.
Because the Bible says money is the answer for every question.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunajenga makanisa, si ndio?
We are building the churches now.
Tunahitaji nini?
We need money.
Tunatumia system za muziki hapa, si ndio?
We use the music system.
Tunatumia nini?
We use money.
Hallelujah. Lazima tuwe tayari kuwekeza.
We must be ready to invest.
Mwambie mwenzako wekeza.
Tell your neighbor, invest.
Mwambie tena wekeza.
Tell your neighbor, invest.
Mwambie pamoja na kuhubiri,
Instead of preaching, apart from preaching, you must preach and invest.
wekeza. Mwambie pamoja na kuhubiri, pamoja na kufunga, pamoja na kuomba,
Although you are preaching, together, although you are fasting, although you are praying, invest.
wekeza. Haleluya. Baraka ya Mungu ikija
When the blessing of God is coming,
inatafuta sehemu uliyowekeza ili iende.
it find where the place of investment.
Haleluya. Anasema nitakubariki katika mashamba.
They say, I'm blessing in your farm.
Una shamba?
Do you have a farm?
Bwana Yesu asifiwe. Una baraka ya kubarikiwa shambani.
There is a blessing which is going to the farm.
Iko juu yako inasubiria tu uwe na shamba.
It is on you. It is waiting for you when you will start to cultivate.
Haleluya. Una baraka ya kufanikiwa kwenye mifugo,
There is a blessing in a livestock keeping.
lakini inasubiria uwe na mifugo.
It is still waiting when you start to keep livestock.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu sema nitaanza kuwekeza.
Say, I will start to invest.
Sema nitaanza kuwekeza.
Say, I will start to invest.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini usiwekeze bila kuwa na maarifa.
But do not invest without knowledge.
Kama mtoto wa Mungu, anza kujifunza kwenye eneo fulani la kiuchumi,
As the child of God, start to learn in the area of economy to invest in that area.
utake kuwekeza huko. Watumishi wa Mungu ni wawekezaji,
The men of God are investors in the way that
kiasi ambacho utakuwa huru kwenda kuhubiri kwingine,
that will be free to go to preach in another place because your money is speaking on your behalf, because your money is working for you and you seek for the kingdom.
kwa sababu pesa yako inaongea kwa niaba yako, pesa yako inakufanyia kazi, wewe unatafuta ufalme. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu sema nitaanza kuwekeza.
Say, I will start investing.
Lazima tuongeze wachungaji, tuibuke, tuamke,
So we as a pastors must rise up to find a business.
tuanze kutafuta biashara, sio kwa ajili ya siku kukaa kwenye biashara kuacha makanisa.
It's not for us to leave the church and go for business. No.
Kuwekeza fedha zetu kwenye biashara, kuacha watu wengine waendelee na biashara
To invest our money in business, to leave the people just to supervise the business, and we seek in the kingdom of God.
na sisi tukae kwenye ufalme. Haleluya.
Amen.
Unasomesha watoto,
You are taking your children to school.
Wakishaelewa wakawa na akili nzuri,
When they have been educated, give them your business to supervise.
wape biashara zako wazisimamie, alafu wewe kaa kwenye ufalme.
And you just stay in the kingdom.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lazima tuwekeze, na ndio maana inabidi upate wazo la kiuchumi.
We must invest. That's why you must get an economic idea.
Sasa soma vitabu, fuatilia biashara za wengine.
So you must read the books, follow the business of others.
Najua miongoni mwenu mna biashara, si ndio?
Successful. I know some of you have business.
Wafuate, waulize ulianzaje?
Find those who are doing business, then they'll give you the story, how they started.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Usikae kimya tu ukasema tu nitakaa mwenyewe. Unatakiwa kupata maarifa kutoka kwa wengine.
Don't stay alone. Find the knowledge from others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hataki uwe maskini,
God does not want you to be poor.
lakini kama huna sehemu uliyowekeza
But if you have not invested anywhere, you'll be poor.
utakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunafahamu Ibrahim baba yetu wa imani.
We know our father in faith, Ibrahim.
Ibrahim hakuwa mhubiri wa madhabahuni,
Ibrahim was not a preacher,
lakini aliitwa nabii.
but he was called the prophet.
Nabii wa namna gani?
What kind of prophet was he?
Fanya biashara.
He was a businessman.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa nabii kwenye biashara zako.
You can be a prophet in your business.
Unatabiri kwamba mwezi huu nitapata faida zaidi.
You prophesy that this month I will go to make more profit.
Haleluya.
Profit. Yes.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Unaweza kuwa nabii kwenye maisha yako mwenyewe,
You can be a prophet in your own life, in your business, in your job.
katika biashara zako, katika kazi zako. Anasema fanyeni kazi hata nitakapokuja.
He said you should continue to do your work until I come back.
Anasema fanyeni biashara hata nitakapokuja.
He said, do business until when I come back.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini usiende kwenye biashara bila maarifa.
But do not go to do business without knowledge.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.